Akizungumza na waandishi wa habari katika msikiti uliopo Chaugingi mjini Njombe, Sheikh Rajabu amesema kuwa katika kipindi hiki cha kusherehekea sikukuu ya Idi, jumuiya ya Waislamu mkoani Njombe imeendelea kuchukua tahadhari kubwa ili kujikinga na ugonjwa wa korona, ikiwemo kuweka maji ya kunawa mikono kila waingiapo na mara watokapo msikitini.
Lakini pia ndani ya kipindi hiki cha mfungo tumekitumia katika maombi kutokana na ugonjwa wa mlipuko ambao unaitikisa nchi yetu na dunia kwa ujumla. Tulikuwa tukiomba katika mida yote, na Ijumaa ikawa ni siku ya kufanya ibada maalum ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kulingana na takwimu za kiafya zinazoonyesha kwamba kuna maambukizi yamepungua. Kwa hiyo tumetumia fursa hiyo, na leo pia tumeiendeleza ndani ya siku ya leo. Leo ni siku adhimu ambayo waumini wana furaha baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani wa siku 29. Kwa hiyo leo baada ya ibada waumini watakuwa majumbani wakisherehekea na familia zao, kusherehekea kumaliza mfungo salama wakiwa na afya, na pia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupunguzia makali ya mlipuko wa ugonjwa huu, na tunataraji tunavyoendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, basi itafika mahali ugonjwa huu utaondoka inshallah.
Baadhi ya viongozi wengine wa msikiti huo akiwemo Shabani Omari wametoa rai kwa jamii mkoani hapa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo kwa kuzingatia kanuni zilizotolewa na wataalamu wa afya katika kujikinga na ugonjwa wa korona.
Pale ambapo kwamba linapotokea janga fulani, basi kila mtu ana wajibu kwa namna moja ama nyingine, kwa nafasi yake kuchukua tahadhari. Kwa hiyo na Allah kashazungumza ndani ya Qur'an kwamba tahadhiru, na Mtume kashakwambia, ameshatuhusia kwamba pale inapotokea shida ama tatizo, janga kwa mfano kama hivi la corona, basi kila mmoja wetu kwa nafasi yake anapaswa kuchukua tahadhari.
Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.